Mkoa wa Ruvuma. Kama ambavyo katibu wa wazazi ameeleza, pokeeni salamu za upendo kutoka kwa mwenyekiti wetu, mzee wetu Odo Kilian Mwisho, ambaye kwa dhati kabisa mimi nafahamu alitamani kuwa na ninyi mchana wa leo, isipokuwa kuna changamoto ambazo hazizuiriki zimekwamisha uwepo wake mchana wa leo. CCM oye! Mwenyekiti, kazi yangu ni ndogo tu kufungua hafla hii, lakini nimefurahi sana kuona umoja huu ndani ya mkoa wa Ruvuma unakuwa kwa kasi. Ninyi nyote mtakubaliana na mimi, mwaka jana hatukuwa hapa tulipo, mwaka juzi hatukuwa hapa tulipo. Sasa hivi tumepata na miongozo kabisa kwamba sisi tunalelewa kwenye jumuiya ya wazazi, kwa sababu mwanzo ilionekana kama walimu tishio kwenye chama, wanatoka jumuiya gani, maneno yalikuwa mengi mengi mengi, lakini tunashukuru tumewekea utaratibu mzuri, tunakwenda vizuri, na sisi chama tunajivunia. Kuna kundi limeongezeka, kuna wapiganaji tumeongeza. Kama jumuiya ya vijana walivyo na seneti ya vyuo na vyuo vikuu, wazazi na wenyewe wanao kundi la walimu makada. Sisi kwetu ni heshima kubwa sana. Hapa wakati taarifa inasoma kuna changamoto, mimi nilikuwa nakwenda mstari kwa mstari kusoma. Changamoto ya kwanza ni fedha. Mimi nataka niwatoe hofu walimu makada. Chama cha Mapinduzi kinazo hela. Hata watu wanaposemaga wewe, mimi watu wananiambia mwenezi wewe hutoi hela na nini, sio kama sina hela. Hela ninayo, nakupa kama nani? CCM oye! Na hii ni impact ya mwalimu. Mimi babangu ni mwalimu na nimelelewa kwa mwalimu. Unapoenda kwake lazima ueleze. Mimi na watu wengi hofu kabisa, hata kama mna bajeti kiasi gani, wewe tuletee maandishi yamenyooka, mletee mimi. Na hapo ofisini watu wanaambia hela hatuna. Wewe usitangazie chama kina hela. Wewe mimi niletee, unataka kufanyia nini hizo hela? Kuna shughuli tunayo kushindwa kufanya sisi. Sasa hivi ni saa ngapi? Hii ni saa 7:20. Mimi hata uniambie hapa Chama cha Mapinduzi kinahitaji milioni 10 leo, saa 10 jioni nakupa milioni 10 ofisini. Sina hela hapa, sina hata milioni, lakini ukiniletea mpango umenyoka. Hiki chama kinao wadau. Lakini ukienda kule upasi kwenda kama mjanja mjanja. Nenda na habari imefanyaje, imenyoka. Kwa hiyo na uondoeni hofu kabisa kwamba tuna changamoto ya pesa. Ni kweli wote muendea mtu umpe hela, hakupi. Kutoa hela ya mtu mfukoni si kazi rahisi. Nenda na hoja zimenyooka. Hela zipo mkoa wa Ruvuma, moja ya mikoa ambayo chama sisi hatuna mapato ya kutosha, lakini shughuli zetu hazikwami hata kidogo. Tumejenga mahusiano imara na wadau wetu na mambo yetu yanaenda. Kwa hiyo mkipitia hizo changamoto, iwe tu ni kwa uadilifu na mambo yamenyooka. Mimi shida yangu ni hiyo tu. Sitaki mtu ambaye ametega pahala fulani kutimiza wajibu wake alafu anataka kunufaika. Sitakwambia kama nimegundua, nitajaribu tu kukwepa, lakini nikiona kabisa kweli hiki kitu kinapaswa kufanyika kwa maslahi ya hii jumuiya ya makada, kwa maslahi ya chama, mimi tutakwenda na yeye mguu kwa mguu mpaka hilo jambo lifanikiwe na litafanikiwa. Nimesema hapa kuhusu safari, sio kwenda Liwale nyingi, sio kwenda Songwe. Hatujafika huko CCM kukosa nauli za kuwapeleka watu huko, hatuwezi. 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 Haina maana sisi kuacha matawala. Haina maana kabisa. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu. Tuje tu tumejipanga vizuri, hoja zetu zinaeleweka. Na ninaamini chama kimepata ahueni kwa sababu sifa moja wapo ya kuwa mwalimu ni msomi. Na CCM tulikuwa tunazoea kwamba CCM hakuna wasomi. This time around tumepata wasomi. Kwa hiyo ni imani yangu mtaleta hoja zenye mashiko ambazo sisi chama, mimi nikiibeba hoja, hata ukiniambia niipeleke kwa RC sasa hivi naongea naye na mkazia macho kwa ujasiri, kwa sababu hoja yenu imepangwa, ninazo nguvu za kwenda kuitetea. Kwa hiyo changamoto ya fedha ni watoe hofu. Kama yako mambo ya msingi, bwana, tuna bajeti ya milioni 3, tunataka kusafirisha walimu 10. Kwenye milioni 3 sisi tuna milioni 1,200,000, tuna shida ya milioni 1,800,000. Chama cha Mapinduzi mnatusaidia. Tutakaa tu hapo ofisini, wewe fulani uko wapi? Njoo CCM. Wewe fulani uko wapi? Njoo CCM. Njoo CCM. Wakishapita tu hapo koridoni watu watano, tutakuwa tumemaliza.
Yeye ni katibu, mimi nakukaribisha wakati wote, na tumekuwa tukifanya haya mambo wakati wote. CCM oye! Hii nataka niwaondoe hofu. Chama chenu kitakuwa milango iko wazi wakati wote. Jambo la pili limezungumzwa hapa, baadhi ya viongozi kutokuwa wazalendo kwenye Chama cha Mapinduzi. Hili nalirudisha kwenu. Viongozi wenu hawateuliwi na mamlaka nyingine, ninyi wenyewe ndio mnawapa mamlaka. Kwa hiyo kwa dhati kabisa mimi niwaombe tuweke watu ambao wanafikika, tuweke watu ambao wana uzalendo ndani yake. Kwenye chama hiki hadi uje unufaike umeshajitolea sana. Lakini jambo moja ambalo nina uhakika nalo, CCM haisahau mtu. Jambo ambalo nina uhakika nalo, CCM hii haisahau mtu. Marehemu Jenista Mhagama alikuwa waziri hadi na mpaka mwaka jana kabla ya baraza jipya. Yule alitoka alikuwa mwalimu kama ninyi mlivyokaa hapa leo. Mimi ukiniuliza hapa nitakwambia nawaona ma-DC, nawaona wakurugenzi, nawaona madasi. Chama hiki hakisahau mtu. Kwa hiyo ili mtu apate uongozi aonekane ni mwanachama, chama kimemshiba, jumuiya hii imemshiba, ndio apewe uongozi. Mimi la kusema baadhi ya viongozi wanasaliti, ili nalirudisha kwenu. Chaguaneni kwa uadilifu. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo sisi chama tunalegalega, huwa tunakosa viongozi wazuri kwa sababu ya pesa na siasa nyingine za namna hiyo. Lazima niwaambie ukweli. Sitamani hili jambo lisogee mpaka kwenu. Pesa ni tamu, ni nzuri, mimi na wewe sote hapa tunaitaka. Lakini kama tunataka kuisogeza hii jumuiya, inapofika swala la uongozi, pamoja na kwamba mtu anazo pesa zake, tuwekeni mbele maslahi ya hii jumuiya. Hii changamoto yenyewe itaondoka. CCM oye! Kutokutambuliwa na baadhi ya viongozi huko mliko, hii pia tunaiweza. Serikali iliyoko madarakani inaundwa na Chama cha Mapinduzi. Mwalimu, wewe timiza majukumu yako. Kama unataka kwenda kuhamasisha kuhusu hii jumuiya, ulipangiwa vipindi vitano vya kufundisha, fundisha vipindi vyako vitano, alafu omba nafasi ya kwenda kutangaza hii jumuiya. Zuiliwa, wewe tujulishe sisi. Umeshatimiza majukumu yako uliyopangiwa. Kwenye extra time unataka kwenda kukitumikia chama, kuna mtu anakuwekea kauzibe, tuambie sisi chama, tuambie, tutamfikia huyo mtu. Tena muda mwingine unakuta hata sio kwa roho mbaya, ni kwamba tu amekosa uelewa. Tunao hao watu, kuna watu wanatukosea kwa kiburi, wapo. Tunao viongozi wana kiburi na mimi nawafahamu na ndio nawatamani, tunaruka nao hivyo hivyo. Lakini kuna kiongozi mwingine ni kwamba tu alikosa kuelimishwa ipasavyo ili mkafikia makubaliano ya kwenda kutumikia hicho kitu. Tuwasiliane kama anahitaji kuelimishwa, kwa sababu kwa mfano mkurugenzi mtendaji hata kubali kukaa chini aelimishwe na mwalimu, ni mtu wake wa chini. Wewe tupenyezee sisi hizo habari. Wewe fulani bin fulani, njoo kwanza CCM hapa chama kikusalimie. Tutamsalimia, tutazungumza naye, bwana, hapa hivi ikoje? Tutasikiliza na upande wake, tutafikia mwafaka. Hili pia tunaliweza. Eti kutokutambuliwa na viongozi. Sisi sote tunajenga nyumba hii moja. Yaani mahangaiko haya yote ni kukijenga Chama cha Mapinduzi, lakini katika kukijenga Chama cha Mapinduzi tunaijenga nchi yetu. Maslahi ya ndani kabisa ya chama hiki CCM ni kuijenga nchi yetu. Japokuwa CCM ni kokolo linabeba kila kitu, wako watu ambao hawatimizi malengo haya, ni matatizo yao binafsi, lakini malengo ya uanzishaji wa chama hiki ni kuijenga nchi yetu. Hili pia tunaweza kulishughulikia. Kuhusu kushiriki kambi nimeshaeleza hapo juu, haya yote tunayaweza. Sasa mimi ya kwangu machache kwenu walimu. La kwanza, pendaneni. Mimi ni Mkristo. Biblia inasema amri mpya nawapa, mpendane.